Kilia mimi navumilia, mimi nakazana. After yote sasa nipate venye.
Kwanza nikushukuru sana kwa kukubali kufanya interview na Rick Media.
Shukran sana mzee. Shukran kwa kunikaribisha pia.
Yes.
Nashukuru, nashukuru.
Nice, nice, nice. Bwana, Jua Kali Chonga Chonga Old School Festival ni tamasha ya ku appreciate wasanii ambao wamechangia sanaa ya Kenya kufika sehemu imefika. Wewe kipindi ulipigiwa simu na Chinese Entertainment ama Keifa, ulijisikiaje kwanza? Wewe Jua Kali unatakiwa uje perform.
Unajua Keifa ni mtu wangu sana. Tumekuwa tunaongea J Festival miaka kadhaa, yani ile tunataka kupanga kitu ya old school.
Yes. Yes.
So mimi nikamwambia yani vile mimi ni msanii nilianza kitambo, itakuwa idea kali sana.
Yes. Yeah.
Alafu unajua hizi ngoma zetu za kitambo ni muziki hazitawahi isha.
True.
So simuona vile tu vile nimeperform kila mtu anaimba.
I say. Hey.
So yani ilikuwa idea moja fiti sana. Alafu najua the moment watu wanajua mali tumetoka ni rahisi kujua mali tunaenda.
Yes.
So ni muhimu pia watu wakumbushwe wasanii wa zamani kina Pilipili, kina Mustafa. So ni idea kali sana.
Kali sana. Mimi naomba nikuulize Jua Kali, maana wewe umekuwa star tangia zamani mpaka sasa hivi wewe ni star mkubwa sana. Tofauti katika mziki wa zamani na sasa hivi, uko wapi katika production nini na marketing na vitu kama hivyo? Kuna tofauti gani?
Okay, kiproduction hakuna tofauti. Pande ya marketing ndio kuna tofauti. Unajua sasa hii internet ilikuja, dunia imekuwa ndogo sana. Sasa hii tuna compete na wasanii wa nje sana kwa sababu wakitoa mziki huko ina hit huku.
Ina hit.
So yani dunia imekuwa ndogo sana. So marketing lazima uweke pressure sana kuliko kitambo.
Yes, yes.
Kitambo kulikuwa na pressure ndio, lakini sasa hii tunapigana na wasanii wa nje pia sana. So lazima uweke pressure mingi kwa marketing.
Ah, nice, nice. Lakini pia kuna zamani wasanii nyinyi mlipokuwa mastaa mlikuwaga kwa tulikuwa tunaona makikikiki hivi vitu vya kukosa kosa maheshima heshima hivi, tofauti kabisa na sasa hivi. Sasa hivi wasanii wanakuwa ni watu wa kiki, kukosa heshima na vitu kama hivyo, kuongea vibaya kwenye mitandao, comments zingine wasanii wakubwa Instagram ise ni noma sana. Unahisi ni kwa nini kuna huo utofauti sasa hivi?
Ni kwa sababu unajua zamani sisi kupata like kwa Instagram, zamani ilikuwa nikutana na wewe unanisalimia.
Instagram nagota basi.
Hiyo ndio ilikuwa like.
Yes.
So sisi tulikuwa tunapata likes tukienda kuperform watu wanashangilia. Lakini sasa hii kwa mtandao unaona hiyo like moja. So inakuwa ni kama drug. Wasanii wanapigania hizo ma likes. So watu vichwa zao zimeruka, wanatafuta likes mingi, so wanafanya vitu zingine crazy crazy. Ni internet tu ndio imegeuza mentality ya watu.
Ai, noma sana, noma sana. Bwana, Jua Kali tumesikia pia swali la kiki. Unahisi ni vizuri wasanii kutafuta kiki ili nyimbo zao ziende, hizo hizo publicity stunts ama vitu kama hivyo?
Okay, unajua inategemea na msanii. Mtu kama mimi kina Wyre, sisi tunategemea mziki kusonga.
Yes, yes.
Lakini kuna wasanii wengi lazima aongeze kitu juu ya hiyo mziki.
Ndio uende.
Labda na hiyo mziki itasonga. Lakini watu kama sisi ni mziki tu, na tunasonga.
Ni mziki tu. Nice, nice. Jua Kali wewe ni mkongwe wa sanaa. Umepewa respect kubwa sana katika usanii na vitu kama hivyo. Bana juzi kuna jamaa fulani ametokea hapo anasema kwamba anapusha agenda sio ya kusukuma mziki wa Kenya 75% KE, huyo huyo mwenyewe.
Eric Omondi, sema tu Eric Omondi. Si useme Eric Omondi, si useme tu. Si ni Eric Omondi?
Tuliona amekemewa sana na wasanii wengi, baadhi yao wewe ukiwa mmoja wao. Kwa nini ulifanya hivyo?
Unajua ni mzuri ku criticize kitu ukiipatia solution.
Yes.
Lakini haufai ku criticize ukitukana.
True.
Mimi nikiongea na wasanii nimewaambia fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Lakini hakuna tile matusi nini. So ile njia Eric alitumia hiyo time ndio ilikuwa mbaya sana.
Alitumia kwa mbaya.
Lakini initiative ya 75% ni sawa.
Yes.
Mimi hata nataka 90%.
Not 75.
75 bado ni kidogo.
Hatari.
So ilikuwa ni hivyo tu, ni ile ku criticize ndio, lakini tumia njia mzuri.
Yeah. Tumia njia mzuri. Nice, nice. Basi Jua Kali, kwa sababu ya muda najua pia umechoka, unatakiwa upumzike. Mimi naomba tu uambie wana East Africa kitu cha mwisho ambacho wewe ungetamani wana East Africa Tanzania wakusikie kutoka kwako.
Yes. Watu wangu wa Bongo unajua ni watu wangu sana manze.
I say.
Watu wangu wa Morogoro, Tanga, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, hizo area zote nisha perform.
Yeah. Yeah. True.
So na big up sana, naambia shukrani. Albamu yangu ya 5 inatoka, nitakuja kuilaunch huko.
I say. Album ya 5.
Ya 5 mzee, ya 5 mzee.
Damn.
Takuja kuilaunch huko Da, Arusha, wapi, tuzunguke.
Woo! I see. Basi wewe ni mkongo na kuheshimu sana mwanangu.
Ndio hiyo.
Album ya 5.
Tano mzee.
Ah, shukran sana aisee. E bana, huyo ni Jua Kali amekubali kufanya interview na sisi, ni mshukuru sana.
Sawa mzee.
Asante sana bro.
Haina noma.
Behind the camera ni mwanangu wa nguvu sana Melody Arts.